Instanbul ni moja kati ya majiji makubwa duniani, majiji maarufu na limekuwa kitovu cha matukio mengi ya kihistoria tangu nyakati za kale. Hapa ni muhtasari wa historia ya Instanbul. Instanbul ilianza kama mji wa Byzantium ulioanzishwa na Wagiriki wa kale karibu karne ya 7 kabla ya Kristo. Mji huu ulikuwa kituo cha biashara na kijeshi kwenye mlango wa bahari ya Marmara. Katika karne ya 4 baada ya Kristo, Mfalme Constantine aliamua kufanya Byzantium kuwa mji mkuu wa dola ya Kirumi na kuiita Constantinople au Konstantinopoli. Hapa ndipo lilikuwa eneo la mashariki ya dola ya Kirumi. Mwaka 1453 jeshi la Ottoman chini ya Sultan Mehmet wa pili lilishambulia Constantinople na kuchukua udhibiti wake. Mji huo ukawa Instanbul na ukawa mji mkuu wa dola ya Ottoman. Instanbul ilikuwa kitovu cha utamaduni na biashara kwa karne nyingi zaidi. Instanbul ilikuwa mji mkuu wa Uturuki baada ya vita ya kwanza ya dunia, lakini mnamo mwaka 1923 Mustafa Kemal Ataturk alitangaza Jamhuri ya Uturuki na kuihamishia mji mkuu Ankara. Instanbul bado ilibaki kuwa kitovu cha utamaduni pamoja na biashara. Kanisa la Hagia Sophia ambalo liligeuzwa kuwa msikiti hapo baadaye na sasa ni makumbusho, ni jengo la kihistoria ambalo lilikuwa kitovu cha mambo mengi ya kidini na kisiasa katika historia ya mji wa Instanbul. Leo hii Instanbul ni mji mkuu wa eneo la Instanbul nchini Uturuki. Ni kitovu cha utamaduni, biashara pamoja na utalii. Jiji hili linaunganisha tamaduni za mashariki na magharibi na lina urithi wa kipekee wa kitamaduni na historia. Historia ya Instanbul inaweza kuonekana katika majengo ya kihistoria, mitaa, tamaduni za jiji hilo na inaonyesha umuhimu wake katika historia ya ulimwengu wa kale. Hiyo ndiyo Instanbul, jiji kubwa kabisa kutoka pale nchini Uturuki. Natumai mengi umejifunza kupitia makala hii na kusomea. Naitwa Sponsor. Kama umependa video hii, tafadhali subscribe pamoja na kuacha komenti yako ili kuweza kushiriki katika hili. Bye bye.